Sema Jayrutty anaweza kufanya nini?
Nimesema Jayrutty anaweza kupoteza credibility kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba kwa sababu kwenye wakati anapewa tenda watu walimwamini kwamba atakuja kuleta kitu cha tofauti sana. Na watu walimwamini kwa asilimia kubwa sana. Lakini mwisho wa siku amekuja naye kupita kwenye changamoto zile zile ambazo walipata, ambazo ziliwakuta watu waliopata tenda zilizopita, kwa maana jezi kuvuja. Na ukitazama jezi ambazo zimevuja, zipo jezi ambazo zinafanana kabisa na jezi ambazo zimetoka sasa hivi. Jezi za Simba baada ya kuvuja mara ya kwanza, mimi kwa bahati pia niliziposti zile jezi. Hazina tofauti na jezi ambazo zimetoka.
Hamna tofauti kabisa.
Hamna tofauti kabisa. Lakini kuna jezi zingine zilikuwa zinatengenezwa postiwa ambazo ndo zimeonyesha utofauti wa kola. Lakini nakumbuka jezi ambazo mimi nilipost hata kupitia kwenye Instagram yangu ndo zile zile ambazo zimekuja kutoka. Tofauti ni quality ya picha ambayo ilipigwa ya jezi ambayo ilivuja na jezi hii ya sasa hivi. Sasa ikiwa umepewa tenda ya kusambaza vifaa vya michezo kwenye klabu kama ya Simba na kwa mara ya kwanza jezi zikavuja, na bado ikaja kutoka kwenye version ile ile ya jezi ile ambazo zimevuja. Mara ya pili watu zikivuja tena, maana yake watu wanaamini kwamba hicho sasa ndo biashara yako jinsi ilivyo. Maana yake huwezi kulinda biashara yako. Maana yake watu wanakutolea sasa, wataanza ile imani kwako itaanza kupungua taratibu taratibu. Ikianza kupungua taratibu sasa, ikitokea labda changamoto ya delay ya jezi kuchelewa labda kutoka, maana yake tayari watu waongeza changamoto juu ya changamoto. Kwa unapoteza sasa ule uaminifu kwa wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba.